Kizazi kichafu,
Mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna.
kizazi kichafu, Kizazi kichafu.
Kama vile ambavyo tulizungumza siku ile, mimi nafikiri ni hata leo mada ni ile ile. Katika swala zima la mapenzi ambayo tulizungumza, mapenzi yana vipengele vingi vingi kama vitatu na zaidi: uaminifu, ukweli na tuseme na nidhamu. Kwa hiyo katika kile ambacho tulichokiongea, sijajua wewe una majibu gani.
Mimi nakwambia sina shida. Cha kwanza nianze kuvaa, kula na mwanangu pia umthamini. Ukinitekelezea hayo sina shida.
Kwa swala la kuzingatia, hiyo ni lazima, kwa sababu mwanamke anahitaji matunzo ya kulala, apate chakula pamoja na mavazi. Kwa hiyo wewe ukishakuwa mtu wangu, lazima mimi niwajibike.
Hivi Mafuta,
Naam.
tulichokukosea wewe kikubwa mno kitu gani mpaka unapita mtaani huko kote unatutangaza kwamba mimi na mamangu kwetu tumeweka dangulo?
Kumbe hilo tu. Unajua bwana, kuna vitu vingine mimi lazima nivitangaze. Unaona bwana? Kwa kutangaza kwangu kwanza nina hasira kweli. Unaona bwana? Nikija pale mnanidharau. Japokuwa dangulo mimi ndio mwenyewe nilolianzisha. Hii inakuwa kuwaje? Umeona bwana? Sasa mimi hapa nilipo sasa hivi nina mikataba yangu. Kama hiyo mikataba yangu inaenda katika njia ninazozitaka mimi, basi mimi sitangazi, simwambii mtu wowote, na kwa kimya kimya. Ushaona bwana? Siwezi tena kulisema.
Yaani mimi nilikuona wewe mtu wa maana, mtu mwenye heshima zako, mwenye hekima zako, mwenye busara zako, kumbe hamna kitu chochote. Yaani ili mwanaume umeumbiwa nini?
Hili hapa ili la kulia ugali.
Yaani wewe mdume zima lakini una kaba.
Yaani hili la kulia ugali, ugali na tembele labda au na dagaa, yaani
Yaani mimi nilijua labda utavunga. Mwenzangu ndo anapita huko mtaani kote kuwasambazia watu kwamba sisi kwetu tuna dangulo. Hadi wageni wakija unawaleta. Hivi kweli jamani?
Hapa nyenye na wageni kama saba hivi nilikuwa na mpango kuja nao, ila sasa sikiliza nikwambie. Kwa vile hutaki sasa hivi mimi nitangaze. Mimi kwanza nikija ni staff. Cha pili niwe napewa hela. Cha tatu foleni nisikae. Cha nne Jumatatu iwe zamu yako, Jumanne iwe zamu ya bi mkubwa, Jumatano saa 6 iwe zamu yako, saa 6 mpaka saa 12 iwe zamu ya bi mkubwa. Hiyo ndio mikataba yangu ya kwanza. Ikiwa yapo hiyo imeenda sawa, tumekubaliana, mimi sina shida yoyote, ninakaa tena kwa kurelax, simwambii mtu wowote mgeni, na saa nyingine wateja wengine nitawafukuza, nitaambia pamekufa, tunakuwa kimya kimya. Kama iwezekani, basi mimi nitazidi kuwatangazia tu.
Yaani mwenyewe unaongea bila wasiwasi eti Jumatatu wewe, Jumanne si mama yako. Pale umeweka kiwanda cha hela pale, ukija kila ukija unapewa hela. Eh? Mwangalie ndevu zake vile. Kabla shwa chachama.
Nitaenda kuzinyoa leo leo hivi. Kwa jinsi nitakuwa chachama nitakuwa samaki na siwauzii. Sasa sikiliza nikwambie, kwa vile wewe hutaki, mimi mahakamani najulikana, polisi najulikana, hadi kule uwanja wa mpira kule kwa wauni najulikana. Sasa hili swala hadi kwa mjumbe, hadi kwa mwenyekiti, yaani leo nataka niwakusanye hao watu wote kwa sehemu hii moja, ninawaleta. Mimi simtaki kuingia mikataba na mimi, basi ninawakusanya wote hadi mahakamani naihamishia pale pale, hadi gereza, kila kitu. Mimi nawaleta.
Kwa hiyo unatakaje kwa mfano?
Mimi nataka mkataba uingie.
Maana kuona unazunguka zunguka sana, unatakaje?
Nataka mimi ni staff pale na mikataba kama hiyo nilosema, tutiane sahihi, basi haina shida. Mimi nikifika tena pale nikiwa watu foleni, mimi foleni sky na kwa mtu wa kwanza.
Umesema mwenyewe bila wasiwasi.
Ndio hilo tu, kama haiwezekani basi nitaendelea kutangaza.
Kizazi kichafu, kizazi kichafu, Kizazi
Mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna.
Kwa hilo wewe ondoa hofu.
kichafu.
Basi kama hilo unaweza kutekeleza au kuyafanya hayo yote, mimi sina shida.
Safi wazee, mambo vipi?
Kama kawaida.
Swali.
Poa, vipi bro?
Oh, swali.
Mambo dada.
Kwani vipi wewe unajua?
Sifahamu.
Jamani, miaka na matatizo.
Safi na bwana.
Mbona kani wapi?
Nifika nyumbani kule maana funguo tu yani. Mlango umefungwa kabisa.
Funguo iko pale chini ya kanyagio. Nenda nyumbani, kafungue mlango nikukute.
Twende nyumbani.
Nyumbani kafanya nini?
Tusharudishana siku hizi au sio?
Unaona mko vizuri.
Sasa tunaweza.
Nimekwambia mimi siendi nyumbani, wewe nenda.
Twende nyumbani nitakupiga mikofi.
Thubutu. Jaribu kama una
Kweli.
Kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu.
Mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna.
Dada yangu, samahani sana. Huyo uliokaa naye hapo ni mume wangu, na alikuwa mume wangu wa ndoa kabisa, ila aliyotokea nikapitia misukosuko mingi sana mpaka nikaachana na mume wangu, lakini bado nampenda na nimemtafuta kwa kumtafuta kila kona, ila sikufanikiwa kumpata. Lakini leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunikutanisha na mume wangu. Nampenda sana mume wangu, nakuomba dadangu nisaidie. Nakuomba sana dadangu nisaidie, nirudiane na mume wangu. Huyo mwanaume alikuwa jukuu langu, mavazi, hata nikiumwa pia alikuwa anisaidie. Nilifanya sana ibada, ibada imenisaidia, namshukuru Mungu kwa dadangu. Labda maneno yako yatakusaidia mume wangu kurudi tena kwenye ndoa yangu. Naomba ufanye juhudi, yaani nisemeje, naomba ufanye juhudi mume wangu rudiane naye. Dadangu, samahani sana, ukisaidia nitashukuru. Dada yangu, saidie.
Mbali. Maneno hayo yaliongeleka hapa na ukweli ndani yake.
Ndio, lakini ilikuwa zamani.
Kivipi zamani?
Si nishakwambia kuwa tuliachana?
Ni kweli dada yuko kuacha?
Aliniacha ndio, lakini dadangu, naomba unisaidie nirudiane na mume wangu, bado namhitaji.
Umemsikia mtu anachokizungumza?
Ndio.
Na umeamuaje?
Nitakujibu.
Si unaona dadangu neno lake kila siku ndo maneno yake hayo hayo. Ananiambia tu nitakwambia na atoe jibu lolote. Dadangu, naomba unisaidie. Hivi Dula, una udugu na mimi? Nakuuliza, una udugu na mimi? Ndio nini siku ile kuniharibia?
Mafula, nisikize kwa makini sana. Ukweli Mafula, mimi nakupenda sana. Nimefanya yale yote kwa ajili nakupenda Mafula.
Unanipenda lakini mimi sikupendi. Kwani umezunguka huko kote hujaona wengine mpaka unifuate mimi?
Swala kuigiza Mafula. Kwa nini mimi niko wewe?
Alafu umefika pale unajitambulisha kwa wewe ni kakangu. Wewe mimi na udugu wao umetokea wapi? Unaukua na mimi?
Sifikie huko.
Na Mafula, nakuona kwenye ubora wako. Umekuja kumgawia na huyu upendo.
Haya, umeridhika? Umeridhika na kuuliza? Hiki ndio ulichokuwa unakitafuta?
Punguza jaziba. Shida nini Mafula? Mimi nakupenda. Tuliachana nayo. Kuwa na mimi. Yule nani mshamba tu Mafula.
Kama unaweza mfuate mwenyewe.
Kizazi kichafu, kizazi kichafu, kizazi kichafu.
Mjomba kulala na mwana, ndani heshima hakuna.
Wewe vipi?
Poa.
Mbona uko hapa?
Wewe wangu mianzo yako kwa mimi nakuulizaje?
Huku si ndo kwenye mihangaiko yetu ya kupita pita hapa. Nashangaa mmoja wapo umekaa peke yako, afu kwenye polini.
Mimi hapa na mawazo yangu kwa nimekaa hapa na kuuliza. Nenda nyumbani kwa
Ah. Basi wewe uko hapo hapo, kae wote na mawazo.
Sasa pale unasubiri nini?
Wewe unafanya nini?
Mimi sitaki, naomba uondoke.
Ah, hamna.
Sitaki mimi nikuone, nenda nyumbani.
Wewe unasubiri nini hapa?
Mimi hapa nimekaa natuliza mawazo yangu.
Mawazo yanatuliza hapa polini?
Sasa kwa unataka nitulize wapi? Fundi Maliki. Fundi Maliki.
Ah, we. Fundi Maliki, Maliki ndo nani?
Hebu niache.
Mimi sikuachi. Oya. Bro. Oya, tuheshimiane ujue. Mara ngapi nakukutana nayo? Na mara ngapi nimekuelekeza? Huyu mimi wife wangu ujue.
Lakini kaka, kwani mimi nimekuwa mwiko? Kila chakula napakua? Hii barabara watu wanapita kutoka kusini, kaskazini, mashariki. Si njia hii. Wewe malizana na mke wako bwana.
Niache.
Twende nyumbani.
Nyumbani mimi siendi.
Ah, tunaenda kunichukua, twende nyumbani.
Niache.
Twende nyumbani, sikuachie.
Hivi unajua uchungu wa mke? Eh? Kama ungekuwa unajua uchungu wa mke, usingekuwa unanifanyia vitu vile ulikuwa unanifanyia. Hivi kitu gani ambacho ulichokosa kwangu? Eh? Na kujali na kuthamini. Kwa nini unanifanyia hivyo wewe? Eh? Wewe ni mwanaume wa aina gani? Na kukuta na wanawake huko nje kibao. Ni kitu gani mume wangu ulichokosa kwangu mimi? Eh? Sina kitu cha kukupa wewe. Sio kwamba sikupendi mume wangu. Nakupenda. Lakini vitu vingi nafanya kwa ajili yako. Hakuna hata siku moja ambayo unakuja kunilipa mimi nani wema. Wewe ni mwanaume aina gani? Eh? Nimekuja nimekufumania kule unakuja unanikutanisha na wanawake zako. Wewe Kwa nini unanifanyia hivyo?